Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum akizindua miradi ya maendeleo katika kambi ya KVZ Mwanyanya, ikiwa ni shamra shamra za sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuvipa fursa vikosi vya idara maalum vya SMZ kwa kuweza kuwapa miradi ya serikali na kuitekeleza miradi hiyo kwa kasi zaidi.
Na mimi vile vile naungana na nyinyi kwa pamoja kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kwa mujibu wa katiba yeye ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ, ambaye ameendelea kufanya kazi nzuri sana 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 tokea ameingia madarakani, ikiwa pamoja na kubadilisha dhana nzima ya vikosi vyetu hivi ikiwemo kikosi chetu cha Valantia kutoka katika si tu kazi yao ya msingi, lakini amehakikisha ili tuende katika kazi nyingine za kiuchumi na maendeleo, kuwapa uwezo wa kujijenga kikosi chetu hiki pamoja na vikosi vyote. Hii ni dhana muhimu sana sana, na kiukweli, ndugu Katibu Mkuu, dhana hii imeitikiwa na vikosi vyetu vyote vitano ikiwemo kikosi chetu cha Valantia. Miaka yote vikosi vyetu vinafanya kazi nzuri, lakini miaka hii mitatu vimefanya kazi nzuri zaidi. Kwa pamoja tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuja na kambi hii. Hili linakwenda sambamba vile vile na kutaka kuhakikisha kwamba anaboresha maslahi lakini na mazingira ambayo wapiganaji wetu wanaishi. Kwa hivyo tunampongeza na hatua hii vile vile, mbali ya dhamana aliyopewa kikatiba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini dhamana hii ni utekelezaji vile vile wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kujenga mazingira bora ya vikosi vyetu vya idara maalum.
Pia amempongeza mkuu wa kikosi cha KVZ kwa kukiongoza vyema kikosi hicho.
Kipekee na mimi nachukua fursa hii vile vile kumpongeza Luteni Kanali Said Ali Juma Shamhuna kutokana na jinsi anavyokiletea maendeleo makubwa kikosi hichi cha KVZ. Nadhani sote tunakubaliana na hilo. Na udhibiti wa hili, mimi mbali tu ya kwenye hotuba, lakini Katibu Mkuu umethibitisha kwamba tokea uwepo wako hujapata kusikia malalamiko yanayotokana na kikosi hichi cha KVZ. Tunakupongeza sana Luteni Kanali. Hongera sana, na kiuhakika ubunifu wako wa kuamua sasa kujenga nyumba za kisasa, ujenzi wa ofisi pamoja na nyumba za wakuu wa kambi katika kambi za Mwanyanya, Mtoa Maji, Muyuni na Kikungwi umekuwa kupigiwa mfano. Kikosi hiki ni kipya ukilinganisha na vikosi vingine, lakini maendeleo ambayo unayafanya katika kikosi hiki ni makubwa sana sana ukilinganisha na maendeleo ya vikosi vingine.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfuz Haji, amesema majengo hayo yamekamilika kwa nguvu zaidi ya maafisa na wapiganaji wa kikosi cha KVZ.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nguvu kazi iliyotumika katika ujenzi huu ni maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Valantia ambacho kilitoa mafundi na vibarua waliojenga kwa njia ya kujitolea na kujenga taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kuongeza ari na bidii ya kiutendaji kazi kwa maafisa na wapiganaji wetu sambamba na kupunguza changamoto za ukosefu wa majengo ya kisasa ya kiutawala na malazi kikosini.
Mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna, akisoma risala ya mradi wa maendeleo ikiwa miongoni mwa shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutimiza ahadi zake kwa vitendo. Pia amesema kupitia mradi huu utawanufaisha wakazi wa maeneo hayo.
Kipekee kabisa naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa umahiri wake katika kuiongoza nchi yetu. Chini ya uongozi wake, serikali imeendelea kutekeleza mipango mikuu ya kitaifa ikiwemo ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Sambamba na ahadi alizozitoa kwa wananchi katika nyakati tofauti, utekelezaji wa mipango hiyo imesaidia serikali kutoa huduma muhimu kwa jamii na kuongeza imani ya wananchi kwa serikali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali uliojumuika nao nasi katika siku hii ya leo kwa lengo la kushirikiana nasi katika ufunguzi wa majengo haya ya kambi hii ya Mwanyanya. Aidha, tunawashukuru kwa kazi nzuri mnazozifanya ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar kwa lengo la kuimarisha amani na kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukamilikaji wa utekelezaji wa mradi huu, jamii hasa inayozunguka maeneo haya ya kambi itanufaika kwa huduma mbalimbali za kijamii zitakazopatikana kupitia mradi huu kama vile huduma ya maji safi na salama, huduma za afya pamoja na huduma za kiulinzi na usalama kwa lengo la kutokomeza vitendo vya kihalifu, udhalilishaji na ubakaji katika maeneo yote ya wilaya ya Magharibi A.
Akitoa neno la shukrani, mtawala wa KVZ Luteni Kanali Juma Hussein Ali amewashukuru mafundi kukamilisha majengo hayo na ametoa neno kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Lakini pia niwashukuru mafundi kwa sababu bila ya wao haya majengo leo ingekuwa hayajasimama. Lakini kwa sababu mafundi wa KVZ wamekubali kuyajenga na leo tunaona majengo yamesimama. Kwa hiyo napenda kuwashukuru nao kwa kushirikiana na kikosi chetu kwa pamoja tukajenga majumba haya. Yaani tunasema mjenga nchi ni mwananchi. Lakini mheshimiwa, naomba niseme jambo moja. Tumefungua majengo haya kwa furaha kabisa na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kuna Waswahili wanasema, yani wema unalipwa kwa wema, na sisi tuna wema ambao tutakuja kumlipa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nawashukuru wote waliokuja katika hafla hii na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie turudi salama.
Nikiripoti kutoka kambi ya KVZ Mwanyanya, Abdul Latif Abdallah, habari na picha, KVZ.